Mdogo wangu Tatu, natoka mara moja naenda kwa mama, kurudi jioni. Kwa hiyo akija mume wetu umwambie. We Tatu, sinaongea na wewe, umenielewa lakini?
Ila Mwajuma, si wewe tu mkweli, mbona umebadilika sana? Unajua unanishangaza. Kuwa mkweli, unapanga nini Mwajuma? Maana sikuelewi. Aya, huko kwa mamako unaenda kweli, unaenda kwa bwana wako wewe?
Mdogo wangu, acha hayo mambo. Mimi naenda kwa mama. Alafu sina hata nilichokipanga jamani. Nimeamua tu kutuliza nafsi yangu. Nimekubali kwamba mume kaoa na wewe ndo mke wake, nitafanyaje? Kwa hiyo nimeacha kushindana. Na mimi ni mtu mzima. Alafu masuala mabwana mabwana njaka sio vitu vyangu. Mimi ni mtu mzima sana kwa hayo mambo. Labda we bado kijana mdogo, damu inachemka.
Mimi hata sikuamini, ila nakuhakikishia suni tutajua ukweli.
Shoga. Naona mtoko wa leo ni balaa kiostazati. Unaelekea wapi wewe? We naye punguza sauti. Unawapa majirani faida. Na huyo mke mwenzangu. Alafu siwezi kuongelea hapa. Kama unataka twende pale mbele, nitakwambia kila kitu. Lakini kuongelea hapa, Yaani we chizi kweli. Ndio umefanya kabisa ukae. Ili usikilize uombea vizuri. Ndiyo, nina mengi ya kukueleza. Mbali na hayo unayotaka kuniambia. Yapi tena hayo? Huyo mke mwenzio alipita pale juzi. Upo. Yaani umeingia tu ndani na yeye nyuma. Ananiuliza kwamba vipi Mwajuma ameshaingia humo ndani? Mimi nikamwambia sijakuona. Kauliza tena vipi na mume wangu umeshamwona? Nikamshushua, mume wako yupi? Mimi simjui. Akaniambia oh, mme wetu mimi na Mwajuma. Nikamwambia sijamuona pia. Bibi yule kaingia ndani ana wasiwasi wasiwasi. Hey, ndo alivyokuuliza hivyo? Ai, ndo hivyo. Mimi na huyo bibi tulikutana. Tulikuwa kila mtu na mtu wake. Hapo juu kwenye hiyo baa hapo juu. Yeye kaingia na bwanake, kanikuta na mimi na bwanangu. Lakini mimi ndo wa kwanza kumuona. Nikamfuata nikampa vipi? Nikamshushua vilivyo. Kajisha oh, huyu sijui nini nini, lakini mimi nilijua ni mtu wake. Kwa hiyo kale katoto kanachepuka. Upo. Yeye alikuona kwani? Aliniona ndio. Nilikuwa na Alex. Sema nikakana, nikaondoka zangu muda ule ule, nikamwacha yeye na huyo bwana wake. Na ndo unavyoona mabadiliko yangu sasa hivi. Nikitoka kama naenda kukutana na Alex navaa hivi. Na hapa nimetoka, nimeweka kwamba naenda kwa mama. We, Mwajuma we kiboko, ukitaka la kwako haushindwi. Umejua kunikomeshea watu, ila kuwa makini, kuwa makini sana. Ndio hivyo tena, usi wanadharau. Na mimi mwenyewe nataka nionyeshe dharau ya mwisho wa mwaka. Na mimi mwenyewe nataka nibebe hiyo mimba. Nione je itakuwaje. Upo. We, mimi sikuwezi. Ukiamua lako haushindwi, ila kila laheri shoga yangu. Mandhari una nia njema ya kuokoa ndoa yako, sio kwa ubaya. Chakula cha leo ni kitamu sana mke wangu. Asante mme wangu, ila sifa zimwendee Tatu. Mimi mwenyewe nimekiona chakula ni kitamu sana. Tatu ndo kapika mme wangu. Si eti Tatu, hongera sana. Asante Damwaju. Hongera Tatu, yani unapika, yani tofauti na ulivyokuja sasa hivi. Upo vizuri. Oh, Zangu, yani amjui jinsi gani mnavyonifurahisha kuwa pamoja na kupendana namna hii. Yani mnanipa furaha kweli na mnanipa faraja sana.
Ndo hivyo mme wangu. Yaani kwa upande wangu mimi nimeona ugomvi hauna maana kabisa, kwa hiyo nimeamua tu kumkaribisha Tatu hapa kama mdogo wangu. Ndo hivyo, tunaishi tu kwa upendo. Si eti Tatu?
Oh, okay sawa basi, wake zangu ngoja niwaache. Leo nitakuwa chumbani kwa mke mkubwa.
Hivi Mwajuma, umepanga nini mwenzetu? Maana naona mpango wako unakaribia utiki. Maana leo ilikuwa zamu yangu, lakini mwanaume kasema naenda kulala kwako mwenyewe. Huo mpango wako nitaujua tu.
Mami, relax. Acha wivu.
Kumbe ulikuwa unataka kalale kwako, si ungemwambia tu? Mimi nishakwambia sina pressure. Kama unataka kalale na wewe, nenda kamwambie. Nenda tu chumbani kwangu mami, muite mwambie kwamba unataka ukalale naye, na mimi Mwajuma kiroho safi nimekuruhusu. Wacha pressure. Sijui unanielewa mdogo wangu. Acha pressure, sijui unanielewa mdogo wangu. Yaani wewe nitagundua tu hiyo mbinu yako uliokuja nayo.